Nao ametuachia, ametutia shughuli, imefikia mpaka ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukizifanya tunazifanya katika kiwiliwili, lakini akili zetu hazipo kwa sababu zina shughuli nyingi sana. Na tukikaa labda tukizungumza, tunasema ndio maisha sasa hivi yalivyo. Haya maisha ni tumeyafanya sisi, sio Allah Subhanahu wa Ta'ala maisha aliyotaka, ni sisi tumeyafanya, ndio tuliyotaka maisha yawe hivi. Kwa hiyo nimetaja mambo kama matatu. Tutumie uhai wetu kabla ya kufa, yaani sio tutumie tupigane na watu, tutumie maisha yetu ili tupate msaada baada ya kufa kwetu, na tutumie afya tulizo nazo hizi. Ukasikia kuna jambo la kheri linataka kufanywa, kuna kitu cha kheri chataka kufanywa, tumia afya yako, hiyo ni afya ya akili, afya ya mwili wako, nguvu zako zitumie kabla ya ugonjwa, kwa sababu mtu hata akiumwa pia akili zinapotea. Na nafasi tuliyopewa nayo ama tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatushughulisha, ili tusiingie miongoni mwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wanadamu wote wako katika hasara. Hii Qur'ani ilishuka, sisi alikuwa hatupo, sisi tulio sasa hivi nyakati hizi ya kuwa hatupo, lakini angalia jinsi ilivyoingia kwamba sote tuko katika hasara, hatutoki. Alafu akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, amilu salihat, amilu salihat ni wale waliotumia maisha yao kabla ya kufa, waliotumia afya zao kabla ya kuumwa, waliotumia nafasi walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya shughuli nyingi, ndio waamilu salihat, walichukua akili zao na nguvu zao na maarifa yao wakatenda yale ambayo yatawasaidia baada ya kufa kwao. Watawasau bilhaqi, wakahusiana haki, watawasau bisabri, na wakahusiana kufanya subra. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nawahusieni pamoja na mimi kuihusia nafsi yangu, tujilazimisheni hizi afya tulizo nazo kabla ya kuondoka. Hizi afya kwanza, hatuna afya sasa hivi. Nikisema afya kwanza, naona kama nakosea. Sote humu tukipimwa hapa, kila mmoja tuko ugonjwa, yule ana kibofu cha mkojo kinamsumbua, yule ana sukari, yule ana vidonda vya tumbo, yule ana ngiri, yule ana sote hatutoki. Kwa hivyo at least uchache wa afya tulizo nazo, hebu tuzitumieni, kwa sababu asilimia kubwa hapa tutatoka, kuna watu hatutaswali alasiri, kuna watakaokaa tu akaegemea nguzo akaondoka, zikaja taarifa nyingine. Kuna atakayefika barabarani akapigwa na pikipiki akaanguka kule, zikaja taarifa nyingine. Hayo ndio maisha yetu tulionayo sisi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.